Hii ni dalili mbaya kwako.
Unamaanisha nini ukisema ishara mbaya?
Kuna watu wanatafuta vyanzo
Vyanzo? Vyanzo gani?
vya maiti ulioweka ndani.
Mzee wangu, nakuomba babangu, tafadhali. Mimi au wanaonitafuta au waona chunguza chunguza hizo maiti nilizoziweka pale, naomba, nakuomba mzee wangu, nisaidie kwenye hilo.
Sawa, hapa umefika. Nadhani litaisha. Tutakusaidia kijana, usio na wasiwasi. Ila sasa unaweza?
Naweza. Mi naweza kwa lolote, niko tayari kwa lolote, chini and juu.
Sawa, kama unaweza tutakusaidia.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani wanangu ni mauzauza. Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani ndugu yangu ni mauzauza. Iko chumba ni masongo mbingo. Kama
Hiki kipande sio sanda ya Siaba.
Kwa nini mzee? Lakini mimi mbona kama na uthibitisho 100% iko kipande ni sahihi.
Naelewa kila kilichofanyika huko. Hii ni sanda ya kiume na sio ya kike. Lakini basi ina nafasi ya mwisho ya kuwasaidia. Inabidi muende mlipomfukia Siaba na mkachukue viatu, na muwe makini sana. Ni swala dogo tu, kwa uzoefu wangu halitanishinda. Nitawasaidia. Naomba muwe na amani na mfanye hima. Naweza kwenda.
oya wanangu chumba. Oya wanangu chumba hicho. Iko chumba cha maiti. Chumba cha maiti. Iko chumba cha maiti.
Ah, mwanangu wewe. Sasa mdoto uko unafanya nini huko?
Kuna mtu nilikuwa namsubiri ndo amenichelewesha, lakini pia sio mbaya, nisamee mimi ndugu yangu. Tuondoke
Ngoja kwanza ndugu yangu. Kwa familia, ule mchanga uliochukua kaburini kwa Siaba kule, ukapeleka kwa mganga. Ngoja rudisha ripoti.
ndugu yangu. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, wahenga ndivyo wanavyosema. Majibu ya ule mchanga hata mimi nimeshangazwa nayo. Ubaya wote huu unaofanyika hapa, anayefanya ni kaka yake Bwana Mambwende. Kwa hiyo kuna msemo mmoja anakuambia shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri. Hata tunavyofuatilia hivi ni kazi bure. Tuondoke.
Jirani, ni kweli nguo za kike au na mambo yako?
Jirani, mimi nilipewa kama zawadi na kwa bahati mbaya sikuzikagua zile nguo. Kwa nikajikuta tu nafika nyumbani na kuja kuangalia ni nguo za kike. Kwa lengo nipewe nguo za kiume. Sasa si unajua zawadi haikaguliwi. Kwa nilikuwa namuomba Diana akajaribishe, kama zikimwenea basi za kwa kwake moja kwa moja.
Sawa, lakini hawahi kurudi maana ni mtoto wa watu. Diana, Diana, njoo.
Siku za Ijumaa na kutaga damu mlangoni. Nasikia kelele, kuna watu wanalia ndani. Sauti za ajabu tena za kutisha.
Nakukabidhi kwa jirani huyo, ila huwahi kurudi. Sijui unanielewa?
Jirani, kwenye swala la kurudi mimi mwenyewe nitamrudisha. Mimi mwenyewe yani kwenye swala la ulinzi niko makini kweli kweli yani.
Hawahi kurudi jirani?
Haina shida. Diana, twende. Toka ukajaribishe kaza kwako, nachukua kabisa.
Sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia, wengine wanasikitika. Jamani we chumba hicho iko chumba cha maiti.
Nadhani umeniletea nilichokuagiza.
Naam, nimekuja nacho mkuu. Ingawa ilikuwa kwa mbinde kweli kweli, yani kama ilivyokuwa kwa Hasani. Hasani alisema kwa mbinde. Hii hapa hii.
Afu kigoli huyu.
Kigoli kabisa, mimi ndo nimeweka njia kabisa. Sasa ona damu teke hiyo.
Ni sawa kabisa. Kazi umeiweza. Safi sana kijana. Kwa kunisaidia.
Na nashukuru sana mkuu. Alafu mkuu, nilikuwa na ombi.
Ndio.
Ombi langu mkuu, nilikuwa nataka mnisaidie kitu kimoja, nilikuwa nataka ile dawa ya kuyayuka.
Unataka vidava kwa yayuka.
Nishachoka kutumia nauli. Baka unatumia nauli hapa mpaka Msata, hapa mpaka Gongo la Mboto.
Hapa umefika. Sawa kabisa. Hapa utaipata, labda unge shida yako nyingine.
Kingine
Mwenyekiti, bwana nilivyokuona, maana hapa nikutoka kazi ofisini kwako. Hawa ni makamata wa vijana. Shambani kule nakuta kuna minazi wanachimba chimba, sasa sielewi wanaiba kitu gani.
Sasa shamba lenyewe ni shamba lipi kwani?
Ile shamba ninolinda ya minazi lile.
Sasa pale sipoli tuna ile minazi. Kwa hiyo walikuwa na ngoma dafu.
Mimi sijui.
Ulikamata na nini?
Mzigo wao hapa.
Sasa hizi si ndara jamaa. Ndara tu hizi. Hizi sikana mbili. Sasa sikiliza. Mimi hawa ni vijana wangu na wewe ni kijana wangu. Yaani kama hawajafanya uharibifu mwingine wote ule,
Ndio.
hilo jambo tutaliweka sawa, kwa sababu wewe ndio ulinipa kula na hawa ndio walinipa kula. Na ukiangalia vitu ambavyo wamenani, si kuchimba chimba tu na hakuna kitu kingine. Ardhi tu wameharibu, si ndio?
Hakuna kitu. Umeharibu ardhi.
Kuchimba tu basi hayo yameisha. Wewe hawa nitawaitisha ofisini.
Sawa, sawa.
Umesikia? Nitaweka sawa. Hawa nisumbui vijana wangu hawa. Sawa vijana? Nyinyi nitakuja ofisini sawa? Limeisha hilo. Wapi?
chuma ulete dawa, chuma ulete.
Wewe utakao vichukua vile vya watu we. Sawa. Hivyo utavipata. Sasa inama.
Nani? Vyote utafanya, lakini kwenye kuinama mimi naujua Umarekani huo. Utaniambia hapo kwenye kuinama nitainama. Afu utaniambia twende njoo tuangalie video. We naujua huo upididi.
Sina maana hiyo. Maana yangu tuiname tuyayuke. Wewe unataka tuyayuke, ujifundishe.
Sasa ungesema tangu awali kwamba inama tu yayuke.
Aha. Tuyayuke. Haya. Haya tushuke.
Haya.
Dawa ipo tayari na mtaenda kuitumia hii kwa kuoga, sawa? Lakini naona bado kuna vimvuli vinawasumbua viwili.
Ina maana tena mganga.
Kuna mtu anatumia vimvuli vyenu vibaya.
Mganga, naomba tusaidie kwa hilo.
Nimeanza kwa kuwasaidia na nitawasaidia, Tumeelewana?
Siku za Ijumaa nakutaga damu mlangoni, nasikia kelele kuna watu wanalia ndani. Siku za Ijumaa nakutaga damu mlangoni, nasikia kelele kuna watu wanalia ndani. Sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia na huku wanasikitika. Sauti za ajabu tena za kutisha, wengine wanalia, wengine wanasikitika. Jamani we chumba hicho iko chumba cha maiti, chumba cha maiti, iko chumba cha maiti, chumba cha maiti,